Leo tunachambua sheria ya pili kutoka kwenye kitabu The 48 Laws of Power cha Robert Greene. Never put too much trust in friends. Learn how to use enemies. Usiamini sana marafiki. Jifunze kutumia maadui. Swali kubwa, kwa nini marafiki wanaweza kuwa hatari kuliko maadui? Na kwa nini Greene anasema mara nyingi maadui wanaweza kuwa waaminifu zaidi kuliko marafiki? Endelea kutazama na tega sikio lako kwa umakini kwa sababu funzo hili linaweza kubadilisha namna unavyoamini watu wa karibu yako. Robert Greene anasema, "Be wary of friends, they will betray you more quickly, for they are easily aroused to envy." Tafsiri yake ni uwe mwangalifu na marafiki, watakusaliti kwa haraka zaidi kwa sababu huamshwa kirahisi na wivu. Marafiki mara nyingi wanaona mafanikio yako kama tishio. Wanaweza kukuonyea wivu, kukusaliti au kutumia ukaribu wao kupata kitu. Adui, kwa upande mwingine, yupo wazi kabisa, anajulikana kuwa ni adui. Akikubaliana na wewe, mara nyingi anakuwa mwaminifu zaidi kwa sababu hana kitu cha kuficha. Sheria hii haimaanishi usiwe na marafiki, bali usiamini kupita kiasi, usiweke nguvu zako zote kwenye urafiki. Tambua thamani ya kutumia hata maadui kuimarisha nafasi yako. Robert Greene anatupa mifano halisi ya kihistoria na falsafa ambayo inatufundisha kwa kina. Hebu tusikilize. Kisa cha Michael III na Basilius, Byzantine Empire. Michael alimfanya rafiki yake Basilius kuwa mshauri mkuu, lakini Basilius akamgeuka na kumuua ili achukue kiti cha kifalme. Greene anasema, "Nothing is more dangerous than a friend turned enemy." Tafsiri yake, hakuna kitu hatari zaidi kuliko rafiki aliyebadilika kuwa adui. Abraham Lincoln na Team of Rivals. Badala ya kutegemea marafiki, Lincoln aliunda serikali yenye maadui wake wa kisiasa. Aliwageuza maadui kuwa washirika na serikali yake ikawa imara zaidi. Machiavelli, the Prince, aliandika kuwa men are less concerned about offending one who makes himself loved than one who makes himself feared. Marafiki wanakosa heshima haraka, lakini adui akibadilishwa huwa mwaminifu kwa hofu na heshima. Akimaanisha usaliti wa rafiki ni mkali zaidi kuliko chuki ya adui wa kawaida, kwa sababu rafiki tayari anajua siri zako, udhaifu wako na mipaka yako. Kisa cha Steve, mwanzilishi wa kampuni kubwa ulimwenguni ya Apple. Mnamo mwaka 1983, Steve Jobs alimwalika rafiki na mshauri wake wa karibu John Sculley kutoka Pepsi kuongoza Apple. Jobs alisema kwa rafiki yake, "Unataka kuuza soda maisha yote au unataka kuja kubadilisha dunia?" Jobs alimwamini sana. Baada ya miaka michache, mambo yakaharibika. Mwaka 1985, bodi ya Apple ikamsikiliza zaidi Sculley kuliko Jobs. Mwisho wa yote, Steve Jobs akafukuzwa kwenye kampuni aliyoianzisha kwa mikono yake mwenyewe. Hiyo ulikuwa usaliti wa rafiki wa karibu. Lakini hadithi haikuishia hapo. Jobs alianzisha kampuni mpya, Next, na kununua Pixar. Wakati huo Apple ikaanza kudorora. Mnamo mwaka 1997, Apple haikuweza kuendelea, wakalazimika kumrudisha Steve Jobs. Safari hii Jobs alikuwa mwerevu zaidi. Aliwageuza wapinzani wake wa zamani kuwa washirika. Hata Microsoft, adui mkubwa wa Apple, waliwekeza dola 150 kuiokoa Apple. Ndiyo maana tunasema hakuna kitu cha hatari zaidi kama rafiki anapogeuka kuwa adui. Kisa cha Steve Jobs ni ushahidi wa moja kwa moja. Rafiki alimsaliti, lakini Jobs akatumia hata maadui wake wa zamani kumjengea nguvu mpya. Niposa tunasema usiweke imani yako kubwa sana kwa marafiki. Adui ya jana anaweza kuwa mshirika muhimu kesho. Jinsi ya kutumia sheria. Usiwape marafiki mamlaka ya kupita kiasi. Kadri urafiki unavyokuwa mkubwa, ndivyo hatari ya kuumia inavyoongezeka. Weka mipaka na marafiki. Weka heshima, usishirikishe siri zote au mipango mikuu ya maisha yako. Tambua thamani ya kutumia hata maadui kuimarisha nafasi yako. Tumia urafiki kwa busara, sio kwa hisia. Marafiki ni muhimu, lakini nguvu na busara zinahitaji usawa wa heshima na tahadhari. Geuza maadui wako kuwa washirika.
Hii hujenga mshangao na heshima kubwa kwa upande wa pili. Funzo kuu. Sheria hii haimaanishi tuachane na marafiki wote. Inatufundisha usiweke imani yako yote kwa marafiki wala usipuuze nguvu ya maadui. Marafiki wanaweza kusaliti kwa wivu, lakini maadui mara nyingi wakibadilishwa huwa washirika imara. Funzo la Fikra Chanya. Mara nyingi hatari kubwa ipo karibu sana nasi. Kwa jina la urafiki.